E bwana, naungana na kauli ya aliyekuwa diwani wa Kigoma kule Mheshimiwa Baba Levo kwamba yeye ni chawa Pro Max. Yaani sio chawa tu, kwa sababu vichawa vidogo vidogo vipo, ila yeye ni chawa Pro Max. Kwenye hivi vichawa vidogo vidogo bwana, hapa kuna story mpya ambayo imeibuka kutoka kwa yule jamaa. Yeye huwa siku zote anawaponda wenzie kwamba jamaa wamekuwa chawa, wamekuwa hivyo, hawatafuti hela zao, wanataka tu kushirikiana na watu ili wapige kamseleleko. Lakini kumbe mshikaji na yeye ni chawa, hatuelekezi ukweli, ila leo kaamua aelekeze uhalisi wake mtandaoni. Iko hivi. Mzee baba hapa namzungumzia Mwijaku. Bwana Mwijaku amethibitisha live kwamba yeye ni chawa wa Hamisa Mobetto. Yes, wengi tunajua kwamba Hamisa Mobetto kaenda zake Dubai. Sitaki kujua kwamba Dubai nazingua, Sitaki kujua kwamba Dubai kafuata kitu gani, ila kwa haraka haraka ni kwamba kupitia maongezi ya muda mrefu ya msanii wa Kimarekani, rapa wa Kimarekani, namzungumzia Rickrose pamoja na Hamisa Mobetto jana, yes, Mobetto akaona aende zake akakutane na Rickrose kule nchini Dubai. Umeona? Lakini sasa katika kwenda kwake akaona hapana bwana, mimi sitaki kwenda mwenyewe, lazima nimtagi mwanangu, lazima nimcheki jamaa ambaye nitaenda naye. Sasa katika kwenda na mtu akaamua amappoint Mr. Mwijaku. E bwana Mwijaku bwana akaposti picha kupitia Instagram, akaposti video Instagram kwamba wako nchini Dubai. Hawajatuelekeza kwamba wanafanya nini kule Dubai, lakini kwa haraka haraka tunajua kwamba wameenda kuonana na Mheshimiwa Rickrose. E bwana, nimuite mheshimiwa au nimuite tu Mr. Rickrose? E bwana, jibu utakuwa nalo wewe kama wewe. Lakini hebu chukua hiyo noti moja kwamba Mwijaku naye pia ni chawa, alafu chukua iweke kwenye koti lako. Yes, ficha kwenye mfuko wa shati, itakusaidia baadaye kama reference. Lakini kwa haraka haraka tu ukitaka kufuatilia, hebu tuchunguze hii safari ya Hamisa Mobetto kule imefuata nini, kwa sababu alivyoenda tu kule au kabla ya kwenda tu ni kwamba akaamua kuachia wimbo wa remix ya Ex Wangu. Yes, wimbo wa Singeli akautolea remix wa Ex Wangu, akauliza kwamba nani anayemiliki Ex Wangu. Na mimi naomba nikuulize wewe mtazamaji wa MAUYATV Online, kwani jamani nani anamiliki Diamond Platnumz saizi? Kwa sababu kupitia wimbo wa Hamisa Mobetto inaonekana kwamba Monde anamsumbua sana nani Mobetto, ila huenda labda kuna ex mwingine mimi sijui, au ni Fred Vunja Bei. E bwana, yote atakuwa majibu, lakini kwa haraka haraka ex wa Hamisa Mobetto tunamjua ni Diamond Platnumz aka Simba. Yes. Ewa sasa tusubirie kwamba walivyoenda kuonana na Rickrose huko nchini Dubai kuna issue gani ambayo itatokea, ila kwa saizi tujue tu kwamba dada yetu Hamisa Mobetto yuko katika mikono salama ya bodyguard au chawa Pro Max. Hapa namzungumzia Mr. Mwijaku. E bwana Mwijaku, picha zako tunazo na video zako tunazo. Kwa hebu bisha kama hujaenda kweli na Hamisa Mobetto kumsindikiza kwa Rickrose. Ulikuwa nami Ali Mawia ambaye nimekuletea mastori haya hapa. Kama umefurahia na mastori yetu, please usisahau kusubscribe katika channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa pindi zinapotokea. Jioni njema.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele au button nyekundu kujiunga na chaneli yetu.